Katika ligi hii mpaka leo hakuna hatiki iliyofungwa. Kweli si kweli?
Sahihi.
Hatiki ya kwanza anakuja kufunga Mpumelelo Dube, hii kanayo.
Bado unaota ndoto zako.
Sio naota ndoto. Mtu anaongoza magoli hata 8 hajafikisha. Dube anakosaje kuwa mfungaji bora kwenye ligi?
Kwa Gamondi hakuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi, namzungumzia Kelvin Musonda, lakini hata kwa Ramovic alipokuja mechi ya kwanza hatukumuona akianza, ila mechi hii amemwamini na kuanza. Cha tofauti ni nini alichokibaini Ramovic kwa Kelvin Musonda, na ndicho hicho ambacho kimempa matokeo kutoka kwa mchezaji huyo?
Ujue kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu ndo anajua nani kaamka vizuri, nani kaamka vibaya. Sawa. German Machine yeye kaona Musonda kaamka vizuri, kampanga Musonda katugea kitu. Sawa. Siku ataona Dube kaamka vizuri, atampanga Dube atatugea kitu. Hiyo ndani ya Yanga si hatuna shida. Hatuna mashaka yoyote ile. Yoyote mchezaji atocheza ndo mchezaji wa Yanga Afrika.
Hakuna mwalimu atakayekuja na kumwacha Clatous Chota Chama kwenye benchi na kuamini kwamba uwezo wake pengine labda unahukumiwa na umri wake.
Wanaokaa benchi wote sio uwezo mdogo. Jafeti, kuna mifumo ya mwalimu. Anaweza akaanza huyu, huyu akakaa benchi, huyu akaja baadaye akamaliza mechi. Ndio kama ulivyomwona mwalimu alianza Chama kukaa benchi, akaanza na Aziz Ki. Aziz Ki baadaye akatoka Chama akaja akaingia anapiga assist ya goli, watu wanapiga chuma cha pili, tunaondoka, mji umetulia.
Unakiri maarifa alionayo Chama pengine labda yanapelea kidogo kwa Stephane Aziz, na ndicho ambacho kinaonesha utofauti na ubora alionao yeye na Stefan Kiazizi,
Wale wachezaji wawili tofauti. Si ushaelewa? Alichokuwa nacho Ki Chama hana, alichokuwa nacho Chama Ki hana. Si ushaelewa? Kwa hiyo kila mtu sisi tutachukua mchango wake anaosaidia ndani ya timu ya Yanga Afrika. Si ushaelewa? Hatutosikiliza maneno ya watu sisi.
kwamba waanze kulinganisha kati ya Chama na Azizi nani ni bora.
Nimekuambia wote ni bora. Alichokuwa nacho Aziz Ki Chama hana, alichokuwa nacho Chama Aziz Ki hana.
Kati yao nani mwenye maarifa makubwa ya football, na anapokuwa uwanjani unaamini kwamba kuna kitu anakupa zaidi ya yule aliyekuwa.
Wote wana maarifa na kila mtu anayesaidia timu kwa muda wake anaoingia. Si ushaelewa? Hiyo ndo maana ya Yanga Afrika, ni maana ya kuwa na quality. Ukishakuwa na quality mzuri, maana yake mchezaji anaoingia kama anaotoka na anaotoka kama anaoingia. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Yaani tafsiri ya kikosi kipana imerudi Young Africa.
Haina shida, kwani ilipotea? Kwani ilipotea?
Mechi tatu hii nilikuwa sisikii ukizungumzia kikosi kipana.
Swala la kawaida. Kuna siku nimekuambia mimi
Au ulisahau kama una kikosi kipana wewe?
nani? Kufungwa swala la kawaida kwenye mpira wa Tanzania. Si ushaelewa Jafeti? Leo nakurudia tena.
Lakini mechi tatu hapa ulisema sio swala la kawaida, mechi tatu Young Africa.
Nimekuambiaje? Mimi nakumbuka ninachokiongea Jafeti. Sikisahau. Sijawahi kuona tokea niote kichwa Yanga kufungwa mechi tatu mfululizo. Hiyo niliongea. Na ndio kimetokea mwaka huu.
Lakini ilikuumiza pia.
Kufungwa lazima uumie. Hipo ndani ya mchezo, lakini kufungwa lazima uumie. Ukimwona mtu kufungwa hajaumia, basi ujue huyo hapendi football.
Safari ilikuwa nyepesi ya kurudi.
Ya wapi? Kurudi Ruangwa. Safari ya kurudi Ruangwa Jafeti ilikuwa nyepesi mno. Tena tumeona tumewahi kufika.
Bao mbili zile.
Safi kabisa, hazina shida.
Barabara ikawa nyepesi.
Haina shida. Bado mwezi mmoja kelele zianze nchi.
Bado mwezi mmoja.
Bado mwezi mmoja tu kelele zitaanza. GSM anadhamini timu 8 ambayo usikii sasa hivi. Marefa wabovu husikii. Ila baadaye utakuja kusikia kwa sababu waliotuacha alongoza ligi katuacha pointi moja ambaye mai wetu.
E bana, Algeria uelekeo haikuwa rahisi mlipocheza shirikisho, haikuwa rahisi vivyo hivyo mliporudi pale kukutana na CR Belouizdad ikiwa ni hatua ya makundi vile vile. Safari hii kwa ushindi ambao umeupata, lakini kwa mchezo ulioanza nao nyumbani kwa kupoteza, unadhani mchezo unakwenda kuwa namna gani? Unadhani wachezaji nini wanachokizungumza kwa hivi sasa?
Kwanza Jafeti nikwambia Algeria katika misimu hii ya karibuni Yanga hajawahi kupoteza mechi Algeria.
CR Belouizdad alifanyaje? Belouizdad ilikuwa ya wapi?
Belouizdad alitufunga, sawa, tukaenda, unakumbuka sisi tunaingia shirikisho tulienda kushinda kule.
Ilikuwa ni finali, yeah.
Finali tulishinda kule.
Ila kanuni haikuwaruhusu kuwa mabingwa.
Unalikumbuka? Kwa hiyo tunaenda kushinda tena.
Hii hapa klabu bingwa barani Afrika.
Tushazoea uwanja ule. Ule uwanja tushauzoea. Na labda Jafeti hiyo sikugee pressure. Si ndio kawaida yetu mechi ya kwanza kuharibu mashindano ya kimataifa. Tukiingia hatua ya makundi ndio kawaida yetu. Ila baadaye ndio zitazungumza hesabu.
Tunza hizi kauli unazo
Na wewe tunza hizi clip unazoziongea. Yanga anaenda kucheza robo finali, sio nitunze mimi. Na wewe tunza.
kwamba kufungwa mechi ya kwanza kawaida kwa Young Africans.
Tulienda kucheza finali mechi ya kwanza tulipigwa. Tulienda kucheza robo finali mechi ya kwanza tulipigwa. Uongo kweli?
Sahihi.
Sasa unashangaa nini leo?
Kwamba ndo viashiria vya Young Africans kufika hatua nzuri.
Haina shida hiyo.
Na unaiona.
Wewe uoni?
Mimi nakuuliza wewe.
Wewe unaona uoni?
Mimi nasubiri dakika 90.
Hizo zimetokea zijatokea?
Mimi nasubiri dakika 90.
Haya unayoongea aliyotokea hajatokea.
Yanatokea baada ya dakika 90, lakini hukuyatabiri kabla.
Jafeti, hiyo ndo mfumo wa Yanga Afrika. Usiwe na shaka. Baada ya Yanga kumfunga Namungo unasikia kelele?
Asinyie mna enjoy sasa hivi.
Nasikia, nimekuuliza kwanza. Kulikuwa na hata keke keke keke, unasikia?
Alo sijawasikia.
Bado pointi moja tayari. Watu wanadai change yao tena. Wakati umefika huwezi kusikia kelele tena.
Hali shwari sasa.
Tulikuwa wewe siko tunakaa wapi hapa? Kila mtu kama msemaji.
Na kumbe pa kukaa kulikuwa hakuna. Palikuwa pa moto.
Kila mtu alikuwa msemaji hapa. Leo naona kila mtu mara huyu anaumwa, mara huyu sijui na dharura, mara huyu sijui nimechelewa kwenye gari. Yanga ndio ishaanza shughuli yake. Na ukitaka kuona nchi imetulia kwa na amani, Yanga ikishinda.
Kwa hiyo wanatafutana hapa. Eh bana, lipi kwa wananchi unalo la kuambia?
Mimi nawaambia watu wa Yanga kitu kimoja. Wale walioachia gari waendelee kuachia, ruksa ya kurudi tena hamna.
Kivipi?
Kuna mechi tatu hapa tulifungwa, kuna watu tayari walishatoka walikuwa upande wa pili.
Kwamba wanasifia Simba?
Wewe unajua. Jana nimeanza kuwasikia timu inaanza kucheza vizuri, wabaki huko huko. Huku gari ishajaa.
Wapi sasa?
Sisi hatuwezi kukaa na sigara kali. Huku unawashwa, huku unawashwa. Hiyo sio Yanga Afrika.
Yaani kuna watu walisema mabaya.
Nimekwambia, ila nakwambia watu wa Ruangwa wanakusalimia sana.
Modern football sasa hivi unatakiwa na wewe usafe. Sasa Mpumelelo unamlisha lakini bado still
Akupi kile
kwa hiyo kama ni ubaya ubwela tushafanyia kazi, tutaona kama ni ubaya ubwela au ndo kiwango kimedrop. Time itasema.
unachofahamu.
Yes.
Eh bana, kwa yule mwamba wa Lusaka anaendelea kuonyesha tofauti yake na wale ambao wanatangulia, ama yeye akitangulia basi wale watakaomfuata basi utaona tofauti yake. Nini ambacho mnajivunia zaidi kwa uwepo wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Young Africans?
Clatous niliongea mwanzoni, uwepo wake au faida yake ya kumleta Jangwani, kuna watu wa mpira walinielewa na wengine ambao mpira bado wamekuja nao juzi wana. Kwa nini Yanga wamempa mwaka mmoja tu ya kumsajili? Umeona bwana? Unapomsema Chama ni mchezaji mzuri ambaye ana experience ya mashindano makubwa. Umeona bwana? Lakini pia hata upangaji wake huwezi kumpanga dakika zote 90 kutokana na age yake.